Kama nilivyokuambia, leo nimetembelea hapa sehemu ambayo wasanii wana shoot na nimekutana na mtu mwingine tena. Mambo vipi?
Oh, poa kabisa.
Mzima?
Yeah.
Nilikuwa nahitaji majina yako, lakini pia nijue upo hapa kwa ajili ya nini.
Okay, kwa majina naitwa Daniel Donis Manji. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya shooting ya filamu ambayo hivi karibuni itakuwa sokoni.
Okay. Wewe ni actor tu au una kiwango gani tena kingine?
Actually, ni vitu vingi ambavyo nafanya, lakini kwa leo naomba tuniseme machache.
Yes.
Nafanya ni mwigizaji wa filamu, lakini pia naandika story, naandika script and produce movie.
Yes.
Kwa hiyo natoa matangazo, yes, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa leo ni hivyo niseme hivyo, lakini kwa wakati mwingine tazidi kutoa vingi na watu watazidi kuviona sana.
Mtazamaji, kama unavyoona, hakika nimekutana na mtu ambaye ana talent nyingi nyingi sana, nimebahatika actually. Okay, lakini mimi nilikuwa na swali moja.
Okay.
Kuna hawa wasanii ambao wanaimba na kuigiza kwa pamoja, wewe unahisi ni sahihi au wanafanya kwa ajili ya kiki au vipi?
Hapana, kama mtu ana kipaji lazima akionyeshe, na hawezi ukawa na kipaji ukawa na kificha.
Ndio.
Unaweza ukawa unaigiza lakini pia unaweza kuimba. Unaweza ukawa unaimba lakini pia unaweza kuigiza.
Hapo hapo nikukatishe kidogo. Unaweza ukamtajia wasanii kama wawili ambao wanaimba na kuigiza unaofahamu?
Msanii ambaye anaimba na kuigiza alikuwepo 20%.
Yes.
Alikuwa anaimba na kuigiza. Tumeona filamu zake nzuri sana, zina mafundisho mazuri. Kwa hiyo wapo wasanii wengi ambao wapo, lakini ndio hivyo kwenye industry yetu sana nimependa sana 20% kwa sababu yuko vizuri.
Wow. Tutegemee nini sasa katika hii kazi ambayo unaenda kuanza kuifanya?
Mimi natumaini kwamba Watanzania watarajie kupata kitu kizuri, kwa sababu kitu kizuri huwa kinahitaji maandalizi. Naamini tumefanya maandalizi ya kutosha na kitu kipo jikoni kinapikwa, hata mwenyewe umeona. Kwa hiyo bila shaka natumaini Watanzania watarajie kitu kizuri.
Ndio. Basi naomba umwambie huyu anayekutazama sasa hivi ni kitu gani hajiandae kukipata kutoka kwako.
Okay. Ajiandae kupata story ambazo ni nzuri zinazofundisha, kuelimisha na kuburudisha, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kukuza na kuendeleza sanaa.
Ndio.
Kwa hiyo ewe Mtanzania, kama una kipaji chako unahitaji kutoka, karibu ndani ya Movement Talent. Sisi tunaibua, tunakuza na kuendeleza vipaji. Asante sana.
Basi asante sana. Nakukumbusha tu kipindi hewani ni Mtaa kwa Mtaa. Bado tuko na wasanii wengi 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 na wote tutapiga nao story.